Mheshimiwa Spika, lengo la mswada huu ni kuweka mfumo wa kisheria utakaosimamia mchakato wa bajeti ya serikali kuanzia uandaaji, uidhinishaji, utekelezaji, usimamizi, tathmini na utoaji taarifa. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya bajeti unakusudia kuweka mfumo bora wa kiutendaji kati ya mihimili miwili, yaani serikali na bunge, kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kutambua majukumu ya kibajeti ya vyombo mbalimbali vinavyohusika katika mchakato wa bajeti kwa mihimili hii miwili ikiwemo kamati ya bunge ya bajeti, hususan jukumu lake la usimamizi na udhibiti wa bajeti ya serikali, taasisi na idara mbalimbali za serikali. Pili, kuwepo kwa nidhamu ya bajeti kwa kuweka misingi ya kuzingatia mipango, mapato na matumizi. Tatu, kuwepo kwa bajeti inayoaminika yenye kuzingatia utekelezaji kama ilivyoidhinishwa na Bunge, pamoja na kuweka masharti ya kufanya uhamisho wa fedha. Nne, mswada huu unakusudia kujumuisha bajeti za wakala na taasisi za serikali katika vitabu vya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali ili kubainisha kwa uwazi bajeti za wakala na taasisi za serikali. Mheshimiwa Spika, hivi sasa hakuna sheria mahususi inayosimamia mfumo mzima wa bajeti ya serikali. Taratibu kuhusu masuala ya bajeti zimebainishwa katika sheria mbalimbali ikiwemo Sheria ya Fedha za Umma sura ya 348, Sheria ya Fedha za Serikali za Mitaa sura ya 290 na Sheria ya Kuidhinisha Matumizi ya Serikali kwa kila mwaka wa fedha. Kutokana na kutokuwepo kwa sheria mahususi inayosimamia masuala ya bajeti, kumejitokeza upungufu katika sheria mbalimbali zinazosimamia bajeti ya serikali kama ifuatavyo. Sheria ya Fedha za Umma sura ya 348. Sheria hii inayotoa miongozo ya masuala ya usimamizi wa fedha za serikali haijabainisha utaratibu mzuri wa kuchambua bajeti za wakala na taasisi za serikali, udhibiti na uwasilishaji wa bakaa katika mfuko mkuu wa hazina na kutokuwepo kwa udhibiti wa kutosha kwenye mfumo wa kukusanya na kubakiza mapato ya maduhuli, yani retention ya serikali. Aidha, sheria ya fedha za umma imejielekeza zaidi katika taratibu kuhusu matumizi ya fedha za serikali ikilinganishwa na mipango na mapato, pamoja na kutobainisha utaratibu wa kufanya mapitio ya mifuko mbalimbali inayoanzishwa kwa mujibu wa sheria.